Maana utafika ustadhi, niangalie kwanza nyota yangu ni chafu safi. Ustadhi mwenyewe mapepe anaangalia nyota yako chafu, bwana we upati ndoa we mpaka uolewe na mimi ustadhi hapa. Wapo hawapo? Yaani hii nyota yake inasafika tu kwa kuolewa na ustadhi. Subhanallah. Alafu nyinyi ni wazushi, wapiga ramli. Naomba mnisikilize, wapiga ramli pia mpo, watu wa kuchora chora wale. Utamkuta mwanaume mzima viganja vimekuwa vyekundu kama mpaka hina, kazi kuchora kwa lasimu, chwe chwe Jibril, chwe kona Mikail, chwe Israfil, mara nakuja kimtu kimekaa, si kimtu kimbuzi, si king'ombe, wewe nenda kanywa utapona. Muogope Allah. Unafika kwa mtu anakuambia kaa tufanye dua, anukhin anukhin shashanukhin shashanukhin kaikamushin kaikamushin kha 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 abanukhin abanukhin. Hakuna jina la malaika anaitwa Zubiantu, hakuna malaika anaitwa Kaikamushi, wala hakuna jina la Allah anaitwa Abanukhin Shanshanukhi. Haya ni majina ya majini. Hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, je, nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Kuteremkiwa na mashaitani ni kufanya mawasiliano baina yako wewe na majini. Hivi sasa kuna baadhi ya watu wana vyumba maalum, chumba changu wasiingie yeyote akiwa kwenye hedhi. Kwani msikiti huo? Wasal man arsalna min qablika min rusulina, kwamba waulize wale tuliowatuma kabla yako katika mitume kama walikuwa na Mungu mwingine waliokuwa wakimwabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtume anaambiwa na Allah akawaulize mitume waliotangulia, na sisi tunafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kitinda mimba cha mitume na manabii. Atakwenda kuwauliza wapi? Keshapewa amri na Allah awaulize mitume waliotangulia kabla yake kama walijaliwa mola mwingine wa kuabudiwa asiyekuwa Allah. Ilibidi nabii akawaulize mitume hao ilikuwaje? Nabii sallallahu alayhi wasallam alifunga safari baada ya kuagizwa na Allah, baada ya kualikwa na Allah. Jibril alayhi salam, Ruhu Qudus, Ruhu Mtakatifu, Jibril raisul malaika, kiongozi wa malaika. Jibril muaminifu, mutwai thumma amin, anatiiwa Jibril, mtiiwa, malaika wote wanamtii Jibril, alafu pia ni muaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja Jibril akafanya safari, wakatoka Baitul Haramu Maka wakaenda mpaka Baitul Muqaddas. Nabii sallallahu alayhi wasallam akawakuta mitume wanamsubiri, mitume 124,000 ndani ya Masjidi Aqsa. Nabii akaingia mle ndani akawaswalisha Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapa tayari akapata cheo kingine, akaitwa Imamul Anbiyai wal Mursalin, imamu wa mitume na manabii, akawa yeye ndo imamu wao. Na cheo hicho si cha kupigiwa kura, na hakuna atakayemvua nabii cheo hicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na safari yake. Kwa hiyo tayari keshakutana na mitume, na bila shaka aya hii inamaanisha kwamba kumbe toka Allah kaumba viumbe, toka Allah kaumba viumbe, hayuko anayefaa kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Sasa kila mmoja aishike nafsi yake. Hapa ndo nafasi tupo, kila mmoja aishike nafsi yake, Alafu aiulize nafsi yake maswali. Tunakuja hapa kwa lengo la kumtukuza Allah, maana hii ni ibada. Je, tukisema tuanze kumsachi mmoja mmoja hapa, hatutokuta watu? Kuna wengine wamevaa hilizi hapa, hamna watu wameweka chale vifuani hapa, hamna watu wana makaratasi, keshaambiwa chukua hii karatasi, wewe unatembea nayo kwenye mkoba usiache. Hamna. Hamna watu hapa wameshazika vitu milangoni kwamba wewe weka hapa, haingii mtu. Wapo hawapo? Nikuulize swali, ni Allah gani unayekuja kumuomba katika viwanja hivi ya kulinde na hiyo karatasi ni ya nini kwenye mkoba wako? Ni Allah gani unayemuomba jioni ya leo akuondolee maradhi, ili hali wewe umeshaweka chale kwenye mwili wako kwamba mimi najikinga na maradhi? Binadamu tumemsahau Allah kwa sababu ya hanasa ya dunia. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, dunia ni starehe ndogo sana. Tusighurike na starehe hii ndogo ambayo tumepewa kwa muda wa kupimiwa. Ukienda sana ni 70, ukifikisha 80 utabebwa, utatolewa nje, unarudishwa ndani, chooni utapelekwa, utasafishwa, yani utajisaidia alafu usaidiwe pia. Muda wa kupimiwa sana. Nyuma yangu hapa kuna makaburi, mashehe wako pale, masharifu wako pale, mawalii wa Allah wako pale, watu wa kawaida wako pale. Tulikuwa nao tukiishi nao, tunakwenda nao misikitini, wanasimama mbele yetu wakituhubiria habari za Mwenyezi Mungu. Wengine tulikuwa tunaishi nao katika biashara, tunafanya pamoja. Wengine tulikuwa tukiwasiliana nao kwenye simu, lakini hivi sasa wametangulia, sisi tumebaki. Hivi ujiulize wewe, wale waliokwenda pale ni dhalili sana, wewe ndo bora au wewe uliyebaki ndiye bora au ndo dhalili? Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'an, hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, je, nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Tofautisha kupandisha mashaitani na kuteremkiwa na mashaitani. Kuna watu wanaopandisha mashaitani, hawa hatusemi wanateremkiwa na mashaitani, bali hawa wanaumwa ugonjwa wa mashaitani. Wanaoteremkiwa na mashaitani ni watu. Imam Ibn Kathir rahimahullah amewataja baadhi yao, Tabari amewataja baadhi yao, mufassiruna wengi wamewataja. Miongoni mwa watu wanaoteremkiwa na mashaitani ni masahir, wachawi. Wachawi mpo? Mna madhambi nyie wachawi, mnayo madhambi, alafu nyie ni wazushi, waganga wa kienyeji, wapiga ramli. Naomba mnisikilize, wapiga ramli pia mpo? Watu wa kuchora chora wale. Utamkuta mwanaume mzima viganja vimekuwa vyekundu kama mpaka hina, kazi kuchora kwa lasimu, chwe chwe Jibril, chwe kona Mikail, chwe Israfil, maana kwenye kimtu kimekaa, si kimtu kimbuzi, si king'ombe. Wewe nenda kanywa utapona. Muogope Allah. Yeyote anayeteremkiwa na mashaitani ni mzushi, ana madhambi. Kuteremkiwa na mashaitani ni kufanya mawasiliano baina yako wewe na majini. Hivi sasa kuna baadhi ya watu wana vyumba maalum, chumba changu wasiingie yeyote akiwa kwenye hedhi. Kwani msikiti huo? Kuna watu wameweka uradi, kila Alhamisi au Ijumaa lazima nichinje. Unamchinjia kiumbe wewe? Hujamsikia Allah aliposema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, swala zangu Kichinjo changu, maisha yangu, uhai wangu ni kwa ajili ya Allah, mlezi wa walimwengu, Allah Bwana wa viumbe. Mbona wewe unawachinjia viumbe? Ushaambiwa kuna Zubiantu, kuna Kaikamushi, kuna Shanshanuhi, kuna Abanuhi. Kakuambia wewe unachinja kila Alhamis, na wewe mzima tumbo kubwa uone hata aibu. Bismillahir Rahman. Nani alikwambia useme bismillah? Unamchinjia kiumbe alafu unasema bismillah. Tayarisha majibu ya kumjibu Allah siku ya Kiyama. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Msimkufuru Allah kwa kufuata yale waliokuja nayo mashaitani wakati wa Sulaiman. Na Sulaimani hakumkufuru Allah, walakinna shayatina kafaru, bali mashaitani ndio waliokufuru, wakawa wanawafunza watu uchawi. Uchawi Allah kauumba, akawapa malaika wawili, nendeni duniani kauwekeni uchawi huo. Malaika wale walipewa kazi na Allah, walipokuja wakajivua kwenye kazi hiyo. Baada ya kuacha wakajivua. Innama nahnu fitna, sisi tulokuja na uchawi ni fitna kwenu, msimkufuru Allah. Na walikuwa hawamfundishi yeyote, lazima kwanza wamwambie innama nahnu fitna fala takfuru, sisi ni fitna, wewe usimkufuru Mungu wewe. Lakini binadamu hivi sasa wamemsahau Allah, wameweka Qur'ani kando. Hivi sasa kuna watu wanajiita ni wataalamu wa ilmu al-asrar, ilmu za siri. Kuna watu wanajiita ni wataalamu wa ilmu al-abjad. Kuna watu wanasema wao ni wataalamu wa ilmu al-falak, ilmu za kuchora. Unamkuta mtu anakuambia lete karatasi na zafarani, anaandika bismillahir rahmanir rahim kwa kutofautisha herufi, B peke yake, Sin peke yake, Mim peke yake, anaandika kila herufi nafasi yake. Huyu ni mushrik. Hakuna Qur'ani ya Allah iliyoamrishwa kuandikwa hivyo. Mara anakuandikia aya za Qur'ani kinyume nyume, kama ni alhamdulillahi rabbil alamin, yeye anakuandikia rabbil alamin arrahman alhamdulillah. Huyu ni mushrik. Sasa hawa wanaoteremkiwa na mashaitani ni watu ambao hivi sasa wameshikilia kitabu cha Allah, wanatembea na nembo ya Allah, wanatembea wakimwakilisha mtume wa Allah, alafu wanamwambia e bwana, wewe nyota yako imechafuka. Nikuulizeni swali, nyota inakaa kwenye yaani kiungo cha nyota kinakaa wapi kwenye mwili wa binadamu? Naomba mnyonyesheni akina mama, nyie wapiga ramli nyie, niambieni nyota inakaa sehemu gani kwenye mwili wa binadamu, ili na mimi nione. Maana utafika ustadhi, niangalie kwanza nyota yangu ni chafu safi. Ustadhi mwenyewe mapepe anaangalia nyota yako chafu, bwana we upati ndoa we mpaka uolewe na mimi ustadhi hapa. Wapo hawapo? Yaani hii nyota yake inasafika tu kwa kuolewa na ustadhi. Subhanallah. Si vibaya kuolewa na ustadhi, njia ya kupitia. Ndoa ndiyo kitu pekee kinachoweza kuyafanya maisha yako yawe mazuri dunia na akhera. Ndoa ni kitu pekee kinachoweza kuyafanya maisha yako yakawa ya dhiki dunia na akhera. Inategemea umeingiaje katika ndoa, umepitia mlango upi kwenye ndoa yako. Umekwenda kwanza kutafuta nyota isafishwe ndo uolewe, Maana kuna watu wakipata mchumba anasema, bwana mimi ustazi niangalizie kwanza, ni huyu mwanaume amenitokea anataka kunioa, hebu jaribu kuona kama tunaendana nyota. We badala ya kutawakali kwa Allah amekupa nusra, unakwenda kutafuta shubha, eti tuangalie kama tunaendana nyota. Mtaendanaje nyota? Huyo dume we jike. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao mara nyingi mimi napenda kuwanasihi wanadamu wa Kiislamu. Tuache. Kama utamtegemea Allah peke yake, yeye Allah anakutosha. Kuna watu hivi sasa kazi yao ukifika ni tabibu au ni shekhe au ni imam au ni ustadh. Na kuombeni, ukienda kwa tabibu yeyote akakuandikia dua kwenye karatasi, kabla ya kutumia dua hiyo soma kwanza. Kama hujui kusoma, mwite anayejua akusomee. Kuna watu wanaharibu mambo. Unafika kwa mtu anakuambia kaa tufanye dua, anukhin anukhin shashanukhin shashanukhin kaikamushin kaikamushin kha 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 abanukhin abanukhin. Hakuna jina la malaika anaitwa Zubiatu, hakuna malaika anaitwa Kaikamushi, wala hakuna jina la Allah anaitwa Abanukhin Shanshanukhi. Haya ni majina ya majini. Utazunguka sana ukisomewa ruqya na huponi, kwa sababu wewe unagombana na mchanga, unakwenda kushtakia kichuguu, utapata haki? Eti kichuguu, ardhi imenigonga. Kichuguu chenyewe mchanga ulioinuka, huwezi kupata haki. Anakwambia lete nazi, mnaandika ile lugha ya Kiarabu, anakwambia kavunje nazi, wa mashariki wa magharibi, njooni. Unavunja. Haya, toka ulipovunja nazi ushafanikiwa? Toka ulipovunja nazi ushafanikiwa? Mtegemee Allah, anatosha. Mtegemee Allah, anatosha, kwa sababu usipomtegemea Allah huwezi kufaulu kwenye hii dunia. Almustaghfiru min dhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'u bi rabbih, yeyote anayeomba maghfira ya dhambi alizofanya, lakini bado mtu huyu amesimama kwa dhambi hizo, ni sawa na mtu anayefanya maskhara na Allah. Acheni kufanya utani na Mwenyezi Mungu. Allah anaadhibu. Kuna watu walisema man ashaddu minna quwwa, nani atuzidi nguvu? Allah aliwazidi nguvu na akajidimiza wote. Tunabaki tukisoma historia zao tu. We nani? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema inshallah. Muda ni mchache na leo dua yetu ni nzito. Sitakuwa msemaji sana kwa sababu nimewaahidi kufanya dua. Kesho inshallah nitakuwa na dua nyingine, lakini nitakupeni ratiba baada ya dua leo. Tuseme inshallah. Wanadamu tuna asili ya ubishi, lakini leo kila mmoja mwenye jambo lake litabaki kwenye viwanja hivi. Kwanza niwaambie akina mama mliokaa huko, njooni, tokeni kwenye banda la watu, njooni huku. Nyote mliokaa huko, njooni huku tafadhalini. Mpaka wetu ni ukuta ule pale. Waliobaki nje ya ukuta wavuke huku, kama mmekuja kwa ajili ya mkutano huu, na kama mmekuja kuwa wapenzi watazamaji, endeleeni kushangaa. Inshallah. Akina baba pia sogeni, acheni aibu, sogeni huku, sogeni huku tujumuike kwa pamoja.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.